Yeah, this is Homeboy Big Voice at Chagarama. Mtoto wa mama nani pale unapata mtaa wa pili, ulizia tu Homeboy na mtoto mdogo atakuelekeza. Na leo uko na mimi kwenye Mr. Money TV. Na pembeni yangu siku mwenyewe na bimdada ataenda kujitambulisha kwa majina mwenyewe. Hivi bimdada unajiita nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Jenny.
Jenny. Jenny ndio jina lako ama ni AK tu?
Ndio jina langu.
La ukoo. Hivi niambie kwanza Jenny. Vitu gani ambavyo unapenda sana kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu, cha kwanza napenda maisha yangu mwenyewe.
Napenda maisha yako mwenyewe.
Yeah, napenda kuvaa.
Ndio. Na naona kwa unavaa unapendeza.
Yeah, kuishi na watu vizuri. Yeah, naheshimu sana brand yangu.
Nataka nikuulize neno moja. Naona wewe ni mwimbaji wa kwaya na unaimba kwaya.
Yeah.
Hivi kipaji cha kuimba kwaya ulianzia hapa Marekani ama ulianzia Afrika?
Natoka Afrika kitambo sana.
Kitambo sana unaimba kwaya.
Yeah.
Na hivi wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi ni mwimbaji. Yeah, na sauti yote ambayo nataka nipanga mimi kuimba, naweza nikaimba, yeah.
Unaweza. Kwa hiyo unaweza kuniambia unaweza imba sauti ya tatu?
Naweza nikaimba sauti ya tatu.
Zile za wanaume zile.
Amna, naweza nikaimba sauti ya tatu ya kike, sauti ya pili na sauti ya kwanza, yeah, naweza nikaimba.
Ya kike. Na ya pili. Anaweza imba sauti ya tatu na ya pili na ya kwanza. Dada yetu hapa ni mwanakwaya mzuri sana, anaimba kwenye Umoja Kwaya. Watu wanamuonaona kwenye YouTube nini. Lakini leo mnataka kuuliza kitu kimoja. Vipi album mnatoka lini tena? Tumeshuhudia mara mwisho kutoa album ni miezi kadhaa iliyopita. Vipi tarajia kitu kingine mwakani ama ndo umeisha vile? Imeishiwa?
Yeah, mtarajie vitu vipi ambavyo vinakuja, maana tupo kwenye maandalizi mengine, hatujaishia pale, yani tunasonga mbele.
Mko kwenye maandalizi mengine. Hayo mnasonga mbele, nataka kuniambia kwamba mna wengine album mnayoandaa.
Yeah. Yeah, tunaandaa album, sio album tu, zitakuwepo nyingi.
Na hivi ukikuwa muda wa mazoezi, amini muda wa kwaya, vitu gani wanazingatia sana kwa kufocus na yule mtu ambaye anakufundisha kitu? Kitu gani ambacho unasema mimi hapa nimekaa nataka ni focus na kitu fulani ili konde akiimba hapa nishike hapa niende hivi?
Cha kwanza ni utulivu mazoezini, inabidi niwe mpole, niwe mtiifu wa kumtii yule ambaye ananiongoza mimi.
Ndio. Ndio.
Nimheshimu, nikimheshimu mtu ambaye ananiongoza ni lazima nitaelewa vitu ambavyo ananifundisha.
Kwa hiyo unaambia leo wale ambao wanaendaga kule afu wanaenda kuweka tu kelele, wanawasumbua wenyewe ambao mna focus na maisha yenu ya kufocus na vitu ambavyo mnataka kutumia si Sunday.
Wale pale waachane na vitu kama hivyo, kwanza havipendezi. Hiyo ni sehemu ya ibada.
Ndio, ndio.
Sehemu yote ambayo mnakusanyika mkitaja jina la Yesu ni sehemu ya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo waache upuuzi. Hawawezi akafika mbali. Hawawezi akafika mbali kama hawajajitoa. Unajua kila kitu kina kujitoa, yani kujituma, ya.
Kujituma. Ndio, ndio. Ndio ambayo napenda sana kuvaa.
Kama kuvalia kama suti hivi. Ya, navalia suti, navalia kitenge kama hivi.
Dada yetu hapa anapenda kuvalia sana suti. Vitenge nini unajua tena African culture hatuwezi kuiacha.
Yeah.
Vitu vyote vile unajua. Niambie kwanza shilingi ngapi hapo umekosti?
Mimi mwenyewe hapa suti yenyewe dola 100.
Dola 100 suti.
Yeah. Gauni ya gauni hapa ni dola 100.
Black, naona umevaa black hapo. Dola 100 pia. Yaani kwa kiatu dola 100.
Kiatu dola 100 pia.
Oh my gosh.
Yeah. Wewe ndio unajua sana na gharimu shilingi ngapi?
Dada yangu naona kama leo ameua. Ameua hata amenizima mwenyewe. Labda yangu kwa mjua pale amevaa 300.
Yes, bado ndani.
Bado ndani. Tusiendi sana.
Kama ya, kama hivyo.
Ndio, ndio. Na neno gani la mwisho unaweza kuambia?
Mimi naweza nikawaambia tu wa focus na kwaya, wapende kwaya, wazingatie muda wa mazoezi. Sio muda wa mazoezi unapangwa hivi, wao wanaenda kuingia hivi, ndio kama hivyo yani.
Na sina muda sana kupoteza na naweza kuacha ukapumzike ili kesho tena uendelee kuimba vizuri. Asante sana kwa muda wako.
Okay. Thank you, bye.
Mtazamaji wa Mr. Money TV, ulikuwa na mimi Homeboy Big Voice cha Gharama, mtoto wa Manani, mtaa wa pili, anapatikana pale kupitia tu Homeboy na mtoto mdogo atakuelekeza. Asante sana.